Baadhi ya wananchi wa mtaa wa Majonjo kata ya Kange jijini Tanga wamemuomba Rais Dr. John Magufuli kuwachukulia hatua watendaji wa halmashauri ya jiji la Tanga watakaobainika kughushi nyaraka za serikali ili kujipatia mali kwa njia zisizo halali. Wakizungumza na TBC, baadhi ya wananchi waliofika kwenye mkutano wa mtaa ulioitishwa na mwenyekiti wa mtaa huo Stephen John wamesema wanatakiwa kuhama kwa kuwa wamejenga katika eneo la hifadhi ya kiwanja cha ndege kinyume na utaratibu. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Betha Mwambela kutoka mkoani Tanga.
Mpaka sasa tunapoongea hatuelewi hatima yetu na tumebakiza siku chache tu kulingana na maelezo ya barua tuliyoletewa inayotutaka tuhame. Walisikika wakisema baadhi ya wakazi wa eneo la mtaa wa Majonjo uliopo Kange jijini Tanga.
Tunaomba chama na serikali kitusaidie kutuokoa katika janga linalotupata sisi tukifukuzwa fukuzwa kuambiwa airport. Na miaka 34 twalima na kulea watoto, tuwalelea humu, tukapanda na miogo, tukapanda miembe ipo inaliwa na watoto, imetusaidia kutulea sisi pamoja na watoto. Sasa endapo tutaporwa sisi katika eneo hili tutajisaidia. Tunaomba mtukufu Rais atusaidie,
kwa sababu hata ramani zao hazina mashiko. Ramani zinazoletwa hapa leo hii, kesho hii, kesho hii, kesho hii. Sasa tunashindwa kuelewa airport ni ipi.
Steven John ni mwenyekiti wa mtaa wa Majonjo. Yeye akaelekeza lawama zake kwa baadhi ya watendaji wa serikali waliopewa dhamana ya kusimamia ardhi.
Kwamba airport kama airport, uhalisia wa barua uliotuletea hii imeandikwa tarehe 5, imeandikwa na kaimu mkurugenzi, lakini haijulikani kaimu mkurugenzi wa idara ya maji, kaimu mkurugenzi wa ufugaji wa mifugo ya nyuki, haijulikani. Alafu bado hii barua imeungwa kama unavyoiona hapa mheshimiwa, imeungwa vipande viwili. Sina imani kama ofisi ya serikali kuu iliyokuwa na idara pana ikakosa karatasi za kuchapisha ikaamua kutoa karatasi iliyoungwa kwa vipande. Mheshimiwa Rais, utaratibu huu uliotumika, ukiangalia hii barua haina muhuri.
Kisha nikalazimika kumtafuta meneja wa uwanja wa ndege mkoani Tanga, Mariam Ngowi, ili kujua kulikoni.
Kiwanja hiki kina ramani halali na kimepimwa kihalali kisheria. Kwa hiyo sasa, kwa maana hiyo, sisi kama airport tunasimamia mpaka pale ambapo ile mipaka inaonyesha. Kwa hiyo kuna wananchi ambao wameingia ndani ya airport. Lakini sasa hili swala la wananchi kuingia airport lilienda likashughulikiwa kiwilaya, baadaye limefika mpaka kiwizara. Kwa hiyo wizara tayari ina taarifa. Kwa hiyo anayelishughulikia sasa hivi hili jambo ni mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya viwanja vya ndege. Na kwa kipindi hiki sasa hivi hapa lilipofikia, msemaji mkuu sasa wa haya mambo ni mkurugenzi mkuu na sio tena ngazi ya kituo.
Nikiripoti kutoka Tanga, naitwa Betha Mwambela wa TBC.